Ameswali uchi. Ameswali uchi namna gani? Hivi mnafahamu Waislamu, wanamume wengi hivi sasa 30% tunaswali uchi. Kwa sababu tunaswali uchi, viuno vyetu vinabakia wazi. Tunavaa shati fupi na t-shirt fupi, tunalegeza suruali. Hivi niwaulize wanaume wenzangu wote, na kuulizeni wanamume wenzangu wote, inakuwaje unamuonesha mwanaume mwenzio kiuno chako? Inakuwaje unamuonesha mwanaume mwenzio makalio yako huku nyuma, na wanaume wengine huku nyuma kweupe na kumejazia jazia? Sio sahihi. Wanamume, acheni upuuzi huu. Kwanza swala sio sahihi, kwa sababu swala ina sharti. Shurutu sala, katika shurutu sala, katika sharti za sala, satrul aura. Satrul aura ni kustiri utupu. Sasa unapokuwa unaswali uchi, swala yako ni batil. Wanaume wenzangu, mmenielewa? Tunaswali uchi, alafu ukiwauliza wanasema ndio fashion ya vijana. Hivi nakuulizeni, akhera kuna fashion? Akhera kuna fashion? Sanda ina fashion? Eti kuna sanda mwaka 60 na mwaka 2000? Hakuna. Lakini hivi kwa nini wanamume wamekosa haya? Hivi mwanamume ni sahihi kumuonyesha mwanaume mwenzio makalio? Alafu mwanaume unamuonyesha makalio, mwanaume mwenzio anaangalia, what do you mean? Madha taani dhalik? Hadha naw'u min ad-duyutha. Naw'u min ad-duyutha ni aina ya udayuth. Nimeswali, ndio nazungumza jana, leo ni Jumapili, Ijumaa, Alhamis nimeswali pale. Yule mambo mawili, baada ya salam anachat na simu, lakini anakwenda rukuu na sijida. Oya wanangu, washikaji, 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 umri katika kama huu huyu, yani dunia, alafu na watu wazima. Sasa kama baba anaswali kiuno wazi, mtoto, aina tadhhabuna ayuha almuslimun, mnakwenda wapi? Naomba Waislamu mbadilike, kwani ukivaa nguo ndefu ni aibu? Kwa sababu wanasema ukivaa suruali pana umevaa jeje. Sasa washikaji hawataki kuvaa jeje, wanataka uvae suruali ya seduce, seduce me what I have. Unaniangalia vizuri? Tunaswali uchi, wanawake wanatembea uchi, wanamume wanatembea uchi. Wakumlaumu mwenzie ni nani? Taifa la watembea uchi. Mimi huwa napenda niseme anachokitaka Mungu sicho unachokitaka wewe, because fashion ya dunia itaondoka, dunia itaondoka hii, lakini siku ya Kiyama nitasema ya Rabbi, katika mambo ambayo nilitakiwa niseme niliwaambia. Na siku ya Kiyama Allah anasema katika Quran, katika Surat Ghafir aya ya 44, fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Quran inasema hivi. Rusaganya alituambia. Lakini misikiti mingi wanaswali uchi wanamume, viuno viko wazi. Nyinyi watu wa mitandao naomba muwafikishie hiyo taarifa. Wanaswali uchi, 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 uchi kabisa, viuno viko wazi. Halafu wengine wanasali boxer iko wazi, halafu boxer yenyewe na karibuni 2 weeks haijafuliwa, chafu. Hivyo wanamume mnajua boxer mfui nyinyi? Sijatoka nje ya mada, nimekumbushwa na jambo pale. Wanamume wanaswali, yani unakuwaje kwanza boxer, alafu watoto wa kiume wengine wanavaa boxer za madera, vitambaa vya madera. Dada yako kavaa dera na wewe umevaa dera. Who is shosti? Shosti ni nani hapo? Eti mtoto wa kiume kavaa dera na mwanamke kavaa dera. Eti dera hapo dem nani hapo? Wote madem.
Huwa anasema Rusaganya na maneno ya ukakavu, naomba yawe ya ukakavu. Ukiona yamekukera sana basi kufa au niachie mimi, lakini sizungumzi ya kumridhisha Mungu because sitaki status from you, my status from Allah. Bas mimi nataka radhi za Mungu tu, lakini ubaya umekuwa ni hatari. Haya, narudia tena, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha Thauban ibn Bujdud, Thauban ibn Bujdud maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha nsarafa min salati, Mtume alipokuwa akimaliza sala yake, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, alikuwa anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Kisha anasema Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalal wal ikram, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kisha anasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Kisha Mtume anasema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33, 99. Kisha anatimiza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muislamu anasema mimi zinyiraji shekhe sizijui, lakini huyu huyu anawajua masio wa timu zote za hapa nchini, na anajua nani anapata mshahara kiasi gani, na anabisha mpaka mishipa inabana kuhusu, anamwambia bwana, wiki ijayo tuna jambo letu, tuna jambo letu, sio jambo la Mungu na Mtume, tuna jambo letu. Waislamu, si sahihi mgeuzwe vipepeo. Waislamu, msigeuzwe bendera. In ahsana nnasu ahsantum wa in asau asatum. Watu wakifanya vizuri na nyinyi mnafanya vizuri, wakikosea na nyinyi mnakosea. Hapana, Muislamu unatakiwa uwe makini, ujitambue. Ukiitwa siasa kali poa, ukiitwa gaidi poa, ukiitwa sijui nani poa, lakini lile analolitaka Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na unalo dalili nalo lifanye, na yule utakayemwambia amekubali sawa, hakukubali usiwe na ugomvi na mtu. Sasa katika baadhi ya misikiti mingine, kwa mfano kama msikiti wa Raudha na msikiti wa Manyema, nadhani na misikiti mingine, wana kawaida salatul maghrib huwa wanaleta nyiradi ambazo mimi na wewe tukizisikia ambia, nyiradi gani hizi? Wewe usilete kwa sauti, lakini wale wanaoleta kwa sauti waache, wewe lete kimya kimya, kwa sababu uradi wako ndio ule ule anayeuleta ule. Sasa katika moja ya faida ya nyiradi, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sitrun, wa fi riwaya satru baina aini aljinn wa bani adam au wa bani wal ins, kinga iliyopo kati ya macho ya majini na macho na wanadamu. Na sasa hivi Sheikh ametusomea katika rakaa ya kwanza, wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinn, majini walikwenda kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an, wakamsikiliza Mtume, ametusomea hapa Imam, wakamsikiliza. Walipofika pale wao wenyewe majini wakaambia ansitu, jamani, msikilizeni huyo. Wamemkuta Mtume anaswali katika Wadi Nakhl, katika Wadi Nakhl. Wakasema bwana, ndio yule tuliyeambiwa.
Na mitume waliotangulia kwamba kuna mtume atakuja na maneno yenyewe ndio haya. Wakasema huyu jamaa tumtafute, tumsikilize. Kwa hiyo katika Wadi Nahli walimsikiliza, na mtume akateremshiwa aya, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, ikatamka aya katika suratul Jinn. Lakini mwishoni wakamfuata mtume Maka. Walipomfuata mtume Maka alayhi salatu wassalam, wakamwambia tunakuomba uje kutupa mawaidha. Jini huyo, tunakuomba uje kutupa mawaidha, kama vile Masjid Qiblatain wamenipigia simu wakamwambia, Sheikh, tunaomba utuandalie mada, kuna mihadhara. Siku hizi hamna mambo ya kumfuata mtu, labda mkutane njiani. Siku hizi tulikuingia kwenye simu unampata mtu. Nikamwambia sawa, niko tayari. Sasa wale majini walimfuata mtume. Mtume akawaambia masahaba, man yusahibuni, nani atakayenifuata? Nani atakayenifuata? Masahaba wote wakakauka. Akamwambia jamani, nimealikwa, jaani da'iyun min aljinni, amenifuata mtu kiumbe katika majini, wanataka darasa, mnasemaje? Nani anisindikize? Masahaba wote wakakaa kimya. Unafahamu mchezo wewe kwenda kwenye mawaidha kwa majini wewe? Anakuja jini anambia Sheikh Rusaganya, naomba na Sheikh, alafu naambia Sheikh Ali, mimi nimealikwa na majini, twenzetu. Tena majini wenyewe sijui tutakutana nao, wewe nifuate tu. Majini kweli au wapi? Sasa hapo inakuwa sasa mtume alifuatwa na majini. Alipofuatwa na majini pale Maka, akaondoka pale nyumbani kwao ambao ni katika Wadi Bani Hashim, Shi'bi Bani Hashim, ambayo nyumba yao mpaka leo ipo. Nimerudi haji tarehe 21 mwezi uliopita wa 7. Tuliondoka tarehe 30 mwezi wa 6 2022, na haji alhamdulillah imekwenda salama. Tumerudi tarehe 21. Sasa katika kuwatembeza mahujaji nimewapeleka nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikozaliwa. Kisha nikawapeleka sasa pahala ambapo Mtume alikutana na majini. Mtume akasogea na Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia mimi nitakupeleka. Wakaenda. Walipofika pahala, Abdullah ibn Mas'ud anasema fakhatta li khattan, Mtume akanipigia mstari akamwambia la tabrahanna khatak, tafadhali chonde chonde usiondoke hapo. Hapo hapo Abdullah ibn Mas'ud anasema alikuwa anaona kama vile wadudu, wanyama, moto unashuka sababu majini ni viumbe wa ajabu sana. Na majini Allah amewapa uwezo, wanajibadilisha wanavyotaka. Na majini wana umri mrefu kuliko sisi wanadamu. Na majini wana uwezo ambao Mungu amewapa wa ajabu sana. Lakini wanakaa wapi? Majumba yao yako wapi? Wanazikana wapi? Ukitaka kujua makaburi ya majini, mtafute jini mwenyewe, mwambie eti mnazikana wapi, afu uone hiyo ngoma hiyo. Kuna mambo mengine hayaulizwi, yaache, yatakusumbua. Sasa wakamfuata Mtume, na mimi nimewapeleka mahujaji safari pale. Ni kawaida kila mwaka huwa nawapeleka. Nikawapeleka pale, nikawaonesha. Tumekwenda katika muda ulikuwa si wa sala, tumekuta msikiti ulikuwa umefungwa sababu tangu ilipoanza corona hivi sasa kuna baadhi ya sheria misikiti mingi hasa maeneo ya Maka na Madina, yale maeneo ya historia mnaikuta inakuwa imefungwa. Mkienda wakati wa sala inakuwa imefunguliwa. Kwa hiyo tukafika pale nikawaonyesha. Sasa Mtume alikwenda akawasomea Qur'ani pale. Pana msikiti unaitwa Masjidul Jinni. Msikiti ule haujajengwa na majini, na msikiti ule haukuwepo hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa umeitwa Masjidul Jinni kwa sababu pale ndipo Mtume alipokutana nao majini live. Mtume akawapa dawa, akasema nao, akawalingania majini. Wapo waliosilimu na wapo majini waliokataa kusilimu. Na Qur'ani inasema lan nushrika birabbina ahada. Walipoondoka pale wale majini wenyewe wanaambia bwana, kuanzia leo mimi hapana, simshirikishe Mungu sana tena, nimeshaacha. Sasa tusiende sana huko kwa majini, manake hata humu ndani wapo, humu ndani, hapa ndani wapo majini na wananiangalia vizuri, mimi siwaoni, lakini na uhakika 100% wapo, kwa sababu wapo majini ni Waislamu wamesilimu na wapo katika salatul maghrib na wanasikiliza darasa sasa hivi. Na kuna majini wengine wapo nje hawaswali kabisa, na wapo majini wakabaji wakabaji kabisa, na wapo majini wapiga oxygen, na wapo majini, yani majini wapo chooni hapa, vyoo vyote hivi duniani, hata vyoo vya hoteli 5 star Hata ikiwa United States ile hoteli, mle ndani wamo majini. Kwa hiyo anakuwa ni jini kule kule wa USA. Sasa inawezekana jini wa hapa akawa mbongo au akani, lakini ni jini wa bongo. Lakini majini wana uwezo wa kutembea, anaweza kutembea kutoka hapa mpaka Kigoma ndani ya muda wa nusu saa. Mungu amewapa uwezo huo. Sasa Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, sitrun, riwaya nyingine satrun ma baina aini aljinni wa bani Adam, kinga iliyopo kati ya majini na wanadamu ni pale unapovua nguo useme bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Hebu soma uradi huo, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma tena uradi huo, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma tena uradi huo, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma uradi huo peke yako.
Bismillahi alladhi la ilaha illa
Ukishasoma uradi huu wakati unavua nguo, jini atakuona lakini hakusogelei na wala hakuchezei. Lakini ukivua nguo tu hivi hivi tu ovyo ovyo, tukiushikaji ushikaji bila kumtaja Allah, jini anakutachi kama smartphone, anakugeuza we techno, anakutachi tu cha cha cha, anakuingia kwenye YouTube, anakugusa kwenye nini Instagram, anakugusa kwenye nini, anakupeleka mpaka kwenye Play Store, jini anakuchezea. Sijui mmenielewa? Mmenielewa? Ndio maana wakati mwingine tuna mambo mengine yanatutokea. Majini tatizo ni wengi sana. Inapofika wakati wa saa 10 na wakati wa maghrib, majini wanakuwa wengi sana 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 barabarani, wanatembea sana sana, majini wanakuwa wengi. Na ndio maana Mtume ametufundisha sallallahu alaihi wasallam, umri kwa mtoto kama huyu, inapokuwa majira ya jioni tunatembea nao, lakini sio sahihi. Na ndio maana utaona hata baadhi ya homa homa nyingine za ajabu ajabu zinatupata majira ya jioni jioni, sababu wanakuwa majini wako wengi sana. Alafu wapo majini ambao ni madalali, yaani yeye unamwambia akamfanyia yule jamaa bifu na anakwenda kumfanyia bifu kweli. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu anaumwa, unaweza kumkuta lakini ametumwa. Na siku nyingine anampa masharti, bana, ukifanya hivi na mimi nafanya hivi. Kwa hiyo huo ni uradi wa kuvua nguo. Bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma uradi huo tena tena. Ishi na uradi huu kuanzia leo mpaka umri wako wote. Kila unapotaka kuvua nguo soma namna hiyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inawezekana leo usiku akakushangaa, sema huyu jamaa vipi huyu? Maanake atakuangalia, lakini kukutachi tena kama smartphone hawezi. Tayari ume. Faida ya nyiradi nyingine, ndugu zangu, huu ni uradi mwepesi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi katika Sahihu Muslim. Mtume anasema man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra fil yawm ghufirat dhunubuhu. Riwaya nyingine huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Mtume anasema Muislamu, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, kwa siku, kwa mfano asubuhi ukisema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi, ukisema mara 100 unafutiwa madhambi yako, hata kama yale madhambi yatakuwa ni kama povu la bahari. Chukua hiyo. Uradi mwepesi sana. Hebu soma subhanallahi wa bihamdihi, soma tena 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 mi'at marra. Ukisoma uradi huu mara 100, na ni uradi kwa uzoefu wangu mimi, unakuchukua dakika 3.5, dakika 4 umemaliza. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi.